Yap, mambo vipi? Ni time nyingine tena tunakutana hapa hapa Esta TV katika historia za mastaa, na leo tumekusogezea historia ya mwanadada mrembo kutokea nchini Tanzania aliyopata umaarufu mkubwa kupitia filamu, ambaye kwa sasa ni miongoni mwa wajasiriamali waliopiga hatua. Si mwingine ni Jackline Wolper. Na pia ili uwe wa kwanza kupata historia zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Langu jina ni Fatna Suleimani, karibu. Jackline Wolper Masawe amezaliwa Moshi, Tanzania tarehe 6 Desemba mwaka 1987. Ni mwigizaji wa filamu, mwanamitindo na mjasiriamali kutokea nchini Tanzania. Jackline Wolper Masawe alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Mawenzi na baadaye kuhamia Magreti, Ekenywa na Masai kwa ajili ya elimu ya sekondari hadi mwaka 2000. Wolper vilevile alisoma masuala ya biashara huko Arusha na vilevile alijishughulisha na mambo ya urembo, hasa kuwashughulikia warembo katika mavazi ya mitindo mbalimbali. Jackline Wolper alianza mapambano ya maisha yake alipoamua kwenda Dar es Salaam kuanza kujitafutia na kuanza kufanya biashara ndogo ndogo za kuuza sabuni, japo familia yake haikufurahishwa na swala hilo, kwani wazazi wake walikuwa na uwezo wa kummiliki na kuweza kumpa biashara akaendesha maisha yake. Ila yeye aliamua kwenda Kariakoo kuanza kuuza sabuni, promotion, dawa za mswaki. Wazazi wake wakaona wamezalilishwa kwa kufanya hivyo, mpaka ikafikia hatua ya kuchuniwa na wazazi wake. Kitendo hichi ni mfano tosha wa vijana wanaotaka kuwa kama yeye, kwani alichokipitia kilimpa wakati mgumu. Wolper amecheza filamu nyingi tu nchini. Aliletwa kwenye ulimwengu wa filamu na mwigizaji mwenzake Lucy Komba. Filamu alizocheza ni pamoja na Tomboy, Jike Dume, Crazy Desire, Mahaba Ni Uwe, I'm Not Your Brother, Chaguo Langu, Dereva Taxi, Shoga Yangu na Family Tears. Wolper amekuwa mtu wa kutokea katika magazeti mara kwa mara pale alipoanzisha mahusiano na Harmonize hadi kuachana kwake. I hope umeenjoy, umepata kujua historia fupi ya mwanadada huyu mrembo anayesifika kuwa na macho mazuri na ni mwanadada mpambanaji na anayesubutu. Na kusi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata storia zetu. Langu jina ni Fatna Suleiman, mpaka wakati mwingine, kwaheri.